Kasi ya wasanii kutoa kazi kwenye music industry ya Bongo Flava imezidi kuwa kubwa, hasa mwaka huu 2019. Tumeona mfululizo wa artists wakiachia mapini makali upande wa hip hop and R&B artists pamoja na wasanii ambao wanatoa kazi za kuchezeka. Imekuwa ni kitu positive sana, na huo ndo muziki wa Bongo Flava unazidi kutanuka kama hivi. Sasa leo nakusogezea list ya producers ama watayarishaji wa muziki kupitia music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ambao kwa mwaka huu 2019 wameonekana kuwa ni bora sana kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizitoa, na imeweza kusababisha hata kuweza kuwapushi wasanii kufanya vizuri hapa nchini Tanzania, East Africa na Africa. Tunafahamu now time wasanii wetu wanajitahidi kuhakikisha kazi ambazo wanazitoa zinakuwa na mileage kubwa. Sasa yote ya yote, wasanii kuwa wakali ama kufanya vizuri kwenye mainstream, chanzo kikuu huwa ni watayarishaji, yani producers. Sasa hapa tukianza na namba 5, hapa tunaye Aby Dady, Yogo Beats pamoja na Mocco Genius. Hawa ni producers watatu ambao wameweza kushika nafasi ya 5 kama miongoni mwa producers wakali kwa mwaka wa 2019. Tunafahamu Aby Dady alikuwa ni moja kati ya producer ambaye mwaka wa 2018 kurudi nyuma alikuwa anafanya vizuri sana, though kasi yake upande wa production mwaka wa 2019 ume slow down sana. Tumeona kazi ambazo zimeweza kutoka mwaka wa 2019 zikiwa chini ya mikono ya Aby Dady ni kazi kama Uendelea Tu ya Mwana FA, Babylon pamoja na Usizuge kutokea kwa Richard Mavoko ni miongoni mwa madude makali kutokea kwenye mikono ya Aby Dady. Si hizi tu, amehusu kwenye kazi nyingi mwaka wa 2019, though Aby Dady hajaonekana sana, ila pia ameweza kuhusu hapa na hapa, yuko pembeni na Yogo Beats. Tunafahamu Yogo Beats ni moja kati ya producer ambaye anakuja vizuri sana kwenye music industry ya Bongo Flava, na hii ni kutokana na sound ya muziki ambayo anayo. Huyu jamaa anafanya vitu mbaya mbovu sana kwenye mainstream for now, na artists wameanza kukubali kile ambacho jamaa anakifanya, and that's why kuna baadhi ya wasanii wameanza kumshtukia na kuanza kupanga foleni kutaka kufanya kazi na Yogo Beats. Yogo Beats ameweza kuwatoa The Mafik. Tumeshaziona kazi nyingi ambazo The Mafik wamezifanya kwa Yogo Beats, lakini Ruby pia hapa amewahi kuhusu na watu wengine tu kibao. Tumeona pia Ommy Dimpoz kupitia single la Ni Wewe mwaka wa 2019 limeweza kutoka chini ya Yogo Beats na mapini mengine tu makali ambayo yameweza kuhusu kutokea kwa huyu mwamba. So amedeserve na yeye kuweza kuishika namba 5 akiwa pamoja na Aby Dady pamoja na Mocco Genius. Mocco Genius ni moja kati ya producer ambaye huenda watu wengi sana hawamfahamu, but ni moja kati ya watayarishaji ambao wanakuja vizuri kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Mocco Genius anafanya vitu mbaya mbovu nao, na hii imempa umaarufu zaidi baada ya kufanya kazi. Tumeona amefanya kazi na artists ambao wapo chini ya Alikiba Kings Music, na naweza kusema Mocco Genius ameweza kuwafungulia milango Kings Music kuja kwenye music industry. Unalikumbuka single ambayo iliweza kutoka mwaka 2018, Mwambie Sina, Mocco Genius ndo aliweza kuhusu, na mwaka huu 2019 umeendelea kuwa mtamu sana kwake. Si tu kufanya kazi na Kings Music, tumeona amefanya kazi tuna artist tofauti tofauti, na kitu kizuri zaidi kuna single inaitwa Rumba, Mocco Genius ameweza kuhusu, so imekuwa ni kitu positive sana, na sound ya Mocco Genius, Yogo Beats pamoja na Aby Dady ni sound halisi ya muziki wa Bongo Flava. Imekuwa ni tofauti kidogo na baadhi ya watayarishaji wa muziki ambao wamekuwa wakilalamikiwa kuitoroka sound ya muziki wa Bongo Flava na kuiga sound ya muziki wa Nigeria. So Yogo Beats, Mocco Genius pamoja na Aby Dady wameweza kushika nafasi ya 5 kama producers ambao ni wakali mwaka huu 2019. Namba 4 imeweza kushikwa na Kimambo, producer ambaye anazidi kufanya vizuri kila kukicha. Tumeiona kwa mwaka jana na kwa mwaka huu pia, na kitu kizuri zaidi, tangu mwamba aweze kuja kwenye music industry kama mtayarishaji, amekuwa akipata deals za kufanya kazi na wasanii wakubwa. Tumemwona kwa mwaka 2019 amefanya kazi na Nandy, single inaitwa Hallelujah. Amefanya kazi na Maua Sama kupitia single inaitwa Niteke. Huku pia tumemwona Lini ameweza kupita kwenye mikono ya Kimambo, another few artists ambao wameweza kuamini kipaji cha Kimambo na kuendelea kumpa nafasi, so imekuwa ni kitu positive sana. Na kitu kizuri tu ni kuwa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, sound ya muziki wa Kimambo ni muziki heavy na kudhihirisha kuwa ni mnoma kwenye mainstream kupitia muziki wa Bongo Flava. Huyu jamaa pia yupo kwenye nomination ya tuzo za Afrima, so ni kitu positive sana, na kwa mwaka huu 2019 amedeserve kuwa kwenye top 5 ya watayarishaji wa muziki wa Bongo Flava ambao ni wakali sana.
Kimambo on the beat. Namba tatu, nafasi ya tatu imeenda kwa Abbah Process. Tunafahamu uwezo wa Aba, tunafahamu kile ambacho anakifanya kila kukicha kwenye music industry kama mtayarishaji wa muziki. Abbah Process ameweza kupata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, though bado tuna tatizo la wasanii kutokea nje ya East Africa kuja kufanya kazi na producers wa hapa nchini Tanzania. Tunatamani sana hii kitu baadaye kuja kutokea, na utakuwa ni mwanzo kuweza kuitanua industry ya muziki wa Bongo Flava kwa kupata flavors za wasanii kutokea nje ya East Africa. So Abbah Process ana moja kati ya sound ambayo ni heavy sana na ni utambulisho rasmi wa muziki wa Bongo Flava. Ameweza kufanya kazi na wasanii wengi tu, na kwa mwaka 2019 tumeweza kuona hits kibao ambazo zimetoka chini ya mikono ya Abbah Process. Tumeiona Chibonge ngoma yake mwenyewe, tumeziona pini kama 7 hivi za darasa ambazo zimetoka mwaka 2019, zote zimetoka chini ya mikono ya Abbah Process. Now time pia tumeliona single kutokea kwa Mbosso Khan, single inaitwa Shiringi, ameweza kuhusu pia Abbah Process. So Aba ni moja kati ya producer ambaye ni mkali sana na ameweza kudeserve kuweza kuishika nafasi ya tatu miongoni mwa producers ambao ni wakali hapa Tanzania. Producer ambaye ameweza kushika nafasi ya pili kama moja kati ya watayarishaji ambao ni wakali mbaya mbovu kwenye music industry ya Bongo Flava, hii imeenda kwa Lizer kutokea WCB. Ubora wa Lizer umezidi kudhihirishwa, na hii ni baada usipomuona katoa kazi, yani kazi imetoka chini ya mikono yake, utaona kuna kazi imetoka amefanyia mixing. So imedhihirisha kuwa huu mwamba upande wa mixing and mastering yuko vizuri sana, na kitu kizuri tu ni kuwa huyu ni official producer wa Wasafi na amekuwa akitoa hits kibao za Diamond Platnumz, Lava Lava, Rayvanny and all other artists. But kitu positive zaidi mwaka huu 2019 kudhihirisha kuwa Lizer ni moja kati ya producer ama mtayarishaji ambaye ni mkali zaidi. Amekuwa nominated kwenye tuzo za Afrima na pia ameweza kutoa hits kibao ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kupelekea wasanii wenyewe kuingia kwenye tuzo ama kuingia kwenye nomination ya tuzo tofauti tofauti hapa duniani. So Lizer mwaka huu 2019 ni miongoni mwa watayarishaji ambao wamefanya vitu heavy sana. Lizer ameweza kutoa hits kibao, tumeona The One kutokea kwa Diamond Platnumz, Inama, lakini upande wa mixing mwaka huu 2019 huyu mwamba ameweza kuhusu sana. Yeah. Yani kuna madude makali yamekuwa akitoka, and then mwisho wa ngoma utasikia Lizer on the beat. So imekuwa ni kitu positive sana. Ameweza kuhusu pia kwenye baadhi ya kazi za Harmonize kwa mwaka huu 2019. Upande wa mixing tumeona pia Afro Bongo EP kutokea kwa Harmonize, humo ndani pia mikono yake imeweza kupita. So ameweza kuhusu kwenye kazi tofauti tofauti na amezidi kuonekana, na hii imedhihirisha kuwa ni producer mnoma sana. Lizer ameweza kushika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza imeweza kwenda kwa S2Kizzy kuanzia mwaka 2017, mwaka 2018 mpaka mwaka 2019. Naweza kusema ameshika nafasi ya kwanza kwa maproducer ambao wameweza kupata deals za kufanya kazi nyingi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia na wasanii wakubwa. Imekuwa ni kitu positive sana kumuona S2Kizzy anazidi kujitanua mabawa kwa kufanya kazi ambazo ni international. Amefanya kazi na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, amefanya kazi na Rayvanny, na kazi ambazo ameweza kuzitoa zote zimekuwa ni anthem. Angalia single kama Kanyaga ambayo imetoka mwaka wa 2019, iangalie Tetema, angalia single ambayo inaitwa Pepeta for Now ambayo limetoka kutokea kwa Rayvanny. Hayo yote ni mapini ambayo yamekuwa ni makali sana, na kitu kizuri zaidi upande wa hip hop tumeona wasanii wengi wa hip hop wameanza kumng'ang'ania S2Kizzy. Angalia Weusi, kazi kama solo artist, yani Joh Makini, G Nako ama Nikki wa Pili kama solo artist wamekuwa wakitoa kazi kutokea kwa S2Kizzy, na upande wa kundi kama Weusi wamekuwa wakitoa kazi nyingi pale kwa S2Kizzy, na hii ni kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2019. Tumemwona artist kama Country Boy ameweza kuhusu hapa kwenye mikono ya S2Kizzy, na watu walidhani kuwa S2Kizzy kutoka kwenye studio za Quick Rocka Sweet Music huenda angeweza kudrop kama producers wengine kama ilivyo kwa Lufa, lakini imekuwa ni tofauti sana. Mwamba kupitia Pluto anafanya vitu mbaya mbovu. Mziki ambao anautoa unakuwa na mileage kubwa sana, na tunaweza kusema for now ana mikono misafi. Kitu kizuri zaidi, sound ya muziki ambayo anayo ni sound kali na uwezo mkubwa ambao anao kupitia muziki, tunaweza kuisema for now ndio ameshikilia Bongo Flava.
Kwenye top 20 ama top 10 za ngoma ambazo zimekuwa zikiingia kwenye chati mbalimbali upande wa TV ama radio, utaona ngoma 7 mpaka 5 S2Kizzy ameweza kuzibariki, so imekuwa ni kitu positive sana. S2Kizzy naye ni miongoni mwa producers kutokea hapa nchini Tanzania ambao wameweza kuhusu kwenye tuzo za Afrima, so anadhihirisha kuwa ni producer mkali, na kwa mwaka wa 2019 hii itakuwa ni rekodi kama upande wa watayarishaji wa muziki wakileta tuzo hapa nchini Tanzania. Hii itadhihirisha kuwa muziki wa Bongo Flava unazidi kupanuka. So hii ndio ilikuwa list ya producers ama watayarishaji wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania ambao kwa mwaka huu 2019 wameonekana kuwa wakali na ni bora sana. That's Maferasio, my neighbor. I'm Jacob Medek Zedek Jahan man with the magic voice. Hii hapa ni SNS Simulizi NaSauti.